Wagwan, my good people, welcome back to the Aluta Chronicles podcast. I'm your host. I go by the name Dinton Travis. Tuko hapa na guest wetu leo, wacha niache ajiintroduce.
Kwani umenisahau?
Si akimaliza alafu wewe pia unapiga intro.
Haya, mgeni mbele.
Mgeni kwanza.
Mi ni mgeni kweli.
Kwa wageni wetu, ati kwa wageni.
Pia hao ni wageni lakini kwa mafano.
Kwa mafans.
Mi nakuaga hapa ni vile tu nakuaga tu nyuma ya
Huyu ni member.
Behind the scene.
kamera. Mi ni sponsor.
Huyu sponsor.
Mi ndo sponsor. Unaweza niita millionaire. Si ndo jina.
Mimi mnanijua. Sasa tena najiintroduce nini? Kadot, Kadot.
Ah, iwe ukishasema kado.
You are hot boy, hot boy. Semaje sasa?
What's hot about you?
Ona inatoa jasho.
No Didi.
Acha ujinga.
No Didi. No Didi.
Unajua kama hajameza hizo dawa zake,
Ushoga inamuingia.
Bana, ni maji, si umekuwa
hajameza dawa. Au na omega 3.
We, si mimi.
Au ala.
Anakuona anapandwa na mahanjam.
Toa.
Unacheka na unachomewa.
Nani?
Acha ujinga.
Si ni yeye anakuona.
Ni wewe.
Anasema tunakuona.
Si mimi. Si mimi, usinione.
Ama mnaonana.
Tunasikia.
Mnaonana kando.
Fukuza boys kwa hisho.
Tutaenda na hiyo sponsorship yako.
Talk ziba.
Si labda wanaonana kando na mimi sijui.
We mambo we.
Mambo ya hiyo
We.
Si unaona venye wanakataa? Okay, I digress.
you digress. So leo tunataka tuongelee story.
Jo futa jo rada.
Hatujaongelea futa. Unaona kijana hadi amevaa jezi leo.
Eh jo. Tumeona leo sponsor amekaa na jezi ya the one and only Liverpool. Unakaa Liverpool lakini
Hapana.
mimi nakaa jezi ya Man City na mimi sio Man City.
The fuck is that? Hiyo ni swali gani?
Mimi nakaa jezi ya Inter Miami.
Hiyo ni swali gani surely? Una behave ka juzi juzi nilikuwa nimeamua kuenda mahali na matatu. So zi susikie.
Guys, usinikate hivyo.
Piga hapa cut. Tambue.
So ana behave ka sasa kigonyi fulani anagombana na wasee kwa matatu. Mimi nimetulia backbench kwa niso huko nyuma. Mimi hata naangalia nje. Naangalia hivi mbele naona kigonyi ananipoint. Wewe utalipa 50. Niko like the fuck nimefanyia huyu kigonyi nini?
Nini kuuliza?
By the
Kigonyi unanipoint kwa nini? Sasa sijaongea.
kuna mwingine nikitoka hizo side za sijui okay, sasa kutaja taja kila mahali pia.
Taja. Taja.
Nimepanda gari Allsops. Mbona huyu jamaa udonda madha fulani alikuwa ako na mzigo. Amesema amelipia gari kiti. Nimepe conductor, I think gari ilikuwa 40. So nipe conductor so sasa mzigo zangu zimekalia kiti moja na mimi kiti moja. So anafaa akate 80 anipe mbao. Huyu madha amepatia donda so. Donda amemrudishia change ya mtu mmoja. Alafu anza kumwambia, "Madha utalipia hizi mzigo. Madha ni nini utalipia hizi mzigo?" Madha ako like, "Si nimekupatia 100, wewe ndio umenirudishia change." Uko like,
Mi sijui,
Mbona ulifikiria hivyo?
umeona sina.
na feel honestly by the na feel tunafaa tukuwe na like training ya touts na drivers on etiquette, on how to handle people, cause I feel like these people wako na shida,
Drivers. Na shida kubwa.
wako depressed ama sijui nini, so wana direct hiyo anger kwa customers wao, cause my condolences to the family. Juzi kuna msee amerushwa kutoka kwa gari juu ya 30 bob.
Ah, nimecheki jo.
30 bob. 30.
30 bob man, 30 bob.
Nasikia wame
Sasa kama mi hiyo siku man, mi niko, unaona ile kiti ya huko nyuma, hiyo kiti ya nyuma ya Nissan, mi hata nilikuwa naangalia nje ya admiring the sceneries, naangalia huko nimeona man, no, naona vitu zinapita huko nyuma na, yani naangalia tu nje, hata sikuwa nimenotice watu wanagombana kwa hii gari.
Umekuja na kizungu ya maji.
Then ile saa yenye sasa like I was zoned out, unaona mi sasa ile the moment akili yangu inarudi, naangalia hivi mbele, naona Kigonyi anani point, wewe utalipa 50. Niko nimekufanyia?
Sijakataa, mimi nimekataa.
Acha hata kukataa, mi nimemfanyia nini anani point? Kigonyi, nimekufanyia nini
Kabla shughulike na kuendesha gari.
Bana, mnaniuliza nini?
man?
Unaniuliza nini?
Like I had to like kushuka cause now he was becoming stupid, unaona?
Hata wenyewe.
Na mi ningempiga, mi sinanga time, siwezi gombana na wewe,
I think inafaa kuwa kama course.
unaona? And that's where
Vijana wanasema makanga waende wafanye course, wawekewe course.
wapelekwe shule, unaona? At that point venye sasa alikuwa anani provoke, maybe sasa ningekuwa provoked na niamue, cause alikuwa ameanza kuthrow hands na huo madhe. I was hey, alikuwa anataka kurushia madha fulani bare.
Walai?
I was like, the fuck is wrong with this nigga?
Hapana.
Juu na makosa hata ilikuwa ni yeye anataka kubeba excess by force,
Sambaza.
si sambaza hata anaambia sasa huko, kumbe shida ilikuwa hapo penye nilikuwa nimekaa huko nyuma.
Ati usonge.
Sasa unajua hiyo siti ya nyuma inawaga watu watatu.
Wewe ongea. Tatu.
Sasa anaambia huyu mtu ako kando yangu, soga huko, soga, mtu akae hapo nyuma.
Pinya huyo.
Huyu mtu ako like, mimi si nimelipia kiti mzima. So I was, honestly I was, sikuwa najua nini inaendelea, you get?
Wewe unaweza songa? Mimi siwezi songa.
Mi hata sasa
Mimi hata mimi ndatoshea tu, hata nasonga hata wapi buda.
Eh. Mimi nasemaga
Hata natoshea
anatuambia unaona?
siwezi kulipa fare full na nikalie kiti nusu.
So I was like, man, cause
but zinakuwaga hivyo, hata kuna hivyo kwa pia kibe zingine ya kukaa.
Tuna entertain.
Wako na kambao.
Sambaza, si nitakuwa sambaza.
Hiyo ndio sambaza.
Si ndio?
Kuna kikambao nakwambia, brother, songa songa hivi alafu niweke hiyo mbao hapo.
Lakini hata hiyo, unajua amekaa kati kwa njia.
Hiyo iko tu sawa.
Huko nyuma bana viti ni watu watatu.
mi na feel alcoblow inafaa irudishwe kwa njia, na hii alcoblow ifanyiwe both driver na makanga wake, na makanga wake, na
Eh, juu watu watu wawili wana chizi.
Ye na maka ye
Lakini makanga
makanga wake.
ati
uko na watu weird, uko na watu weird. Imagine uko rodi, hata si hivyo.
hii ni kadot na makanga wake.
Sijui kama unatembea uko na vest, uko na beach short na slippers. Makanga anakuja unaenda town, msi. Unaenda town na slippers na beach short.
Man, jana usiku, jana nilikuwa tao saa 5 saa 6 usiku, saa 7 usiku around, ilikuwa inaelekea saa 7 usiku.
Bro. Eh.
Mi napita naenda shughuli zangu, mi niko shughuli zangu, hata niko tu shughuli zangu. Unajua mi senye natembeanga nikiwa peke yangu most of the time, niko tu like nafikiria man, cause we have to make this money, so like niko zoned out in my stuff man.
Eh. Lazima ukuwe deep, deep in
Mawazo right, left and center.
So kidogo hivi napita hapo hivyo naona makanga amenishika na nguvu hivi, twende twende Eastleigh mbao.
thoughts.
Niko like,
Eh, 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 sili.
Ndakupiga.
nikamuuliza, nilishangaa nikamuuliza, unataka kunipeleka Eastleigh sasa nifanye nini?
Nifanye nini sili?
Sasa saba usiku unanipeleka Eastleigh nifanye nini man? Hadi yeye mwenyewe akaanza kucheka akaniambia si twende tu.
Surely.
Niko like,
Ilibaki sana kwambia twende tu.
nikamwambia tu
Umeona tumali kwa sababu like jamii ni mjinga bro.
Bana.
kuna masaa yenyewe hata gari za Eastleigh hazifai kuwa tao. Juu sasa saa 7 usiku unapeleka
Isili unaenda
Watu bana hata na Uber Eastleigh.
mtu Eastleigh saa 7 usiku kufanya nini?
Isili unaenda kununua nguo. Saa 7 usiku unaenda kununua nini Isili?
Mtu anaishi Eastleigh saa 7 usiku, waria beba, chukua Uber.
Bana nani chukua Uber Moha.
Kama nimevaa kanzu na buibui, niambie tuende Isili.
But I feel like these people wanafaa wapewe training on how to customer relationship handling nini, na pia drug tests zifanywe kwa wase, cause they are
Saa 7 usiku. Eh.
But
wako too intoxicated,
Lakini unaweza sema
tumie.
too intoxicated to work.
na ndio tukue fair, ndio tukue fair.
Hapo kwa
Tukiongelelea hivi, kuna wale wenye wanakuwa wazuri. Tuseme tu kweli. Kuna wale wenye a handful of them na hao wengine ndo wanaharibiaga wengine jina.
But a handful, like ni wachache.
Kuna wenye hujuaga kuwa unajua kuna wenye nishaingia kwa mat, nishaingia hadi kwa mat, hadi dona kuja kuitisha do, anakuza yeye uko aje, umekuwa umeishi aje, like siku yako imekuwa aje, like unaona
By the way, kuna gana makanga wazuri. Okay, ni wengi mimi.
Akona form of yani
ako na form venye mpaka
By the way, kuna watu kama
human
una feel
hao.
relationship, ana relate na human, unaona?
na humans
But mwingine anakujanga unashangaa, kwani umebeba maumbwa?
bana.
Kwani umebeba umbwa hapa ndani?
Kwanza acha hizo.
Wewe nipatie pesa. Niko like
Na kwani unatumia accent fulani specific?
Silijua makanga amejaa huko.
nipatie pesa.
Kwani ni akina nani huko amejaa huko?
Ni watu wa Munyoro.
Si ni watu wa forward.
Nipatie pesa eh.
Patie pesa bana.
Sere.
Patia mi pesa. Niko like relax, pesa yako nakupea.
Na tabia ingine inakuwa
Si hata ndio hii nimebeba kwa mkono, si eti.
kaka
Ako na fujo for yaani hii fujo ni ya nini?
Polo
For no reason bro.
Ama umemwekea hata pesa hivi unaona amechukua. Like
amekuja amekaa kwa vidole na anaenda.
aya, mwingine
By the way, mimi nimeencounter watu kama hao jo, wala kana ufala kama hizo jo.
Baya.
umempatia do, sasa mnang'ang'ania change.
Wala kana hii tabia ya kujisahaulisha.
Si kujisaulisha,
Sawa. Wallahi try, wallahi.
Ni kujifanya, unajua Kenya anafanya.
si anajua nimempea, lakini hata usingie matatu na thao, na wewe hata unampima.
Eh, yeah.
Sawa, acha nikuweke M-Pesa. Acha nifulize sasa.
Sikia, nimempatia so mbili, akate chwani yake.
Tao na fare ni 30 bob.
Chwani hata ni notes. Haiwezi kosa one chwani anirudishie.
Eh. Si ziko kwa vidole unaziona.
Akaamua acha aende nyuma collect. Mimi I'm like okay. Anarudi namshika hivi anipatie change yangu. Juu mi before makanga anipatiange change.
Eh.
Kuna mwenye ashai niibianga. So mi before makanga anipatiange change yangu, huo ni mwizi mbele yangu.
Eh.
Before kaja, yani
Na kutreat kama mwizi.
Mimi siwezi kaa tu na amani. Makanga akishachukua do.
you are guilty mpaka unirudishie
Hata kama ni 20 bob bro,
Unasikia hadi una stress.
You are guilty
Unasikia hadi uko na
nitakufuata.
mpaka
Yaani siwezi, yaani niko tu na stress.
stress.
Amemaliza kukata gari.
you are before nirudishie change, you are guilty of theft mpaka unirudishie,
Unajua?
Mpaka nione change yako kwa mkono.
no, now you are innocent.
Eh.
Kai.
You are innocent. Because sasa ameenda nikamshika nikamwambia change. Anzo ulinipea pesa ngapi? Niko like acha ufala kumbafu zako. Si umepita tu hapa sasa nimekupatia ruabe. Ati umenipea ruabe sina 200. Like yeah.
Ama kuna ile ingine wanakuaga na ile vako. Okay, hiyo naelewa, anaweza kuwa amesahau.
Wewe hakuna.
Hawezi sahau.
Nishaikatisha gari, nishaikatisha gari,
Hawezi sahau.
Hakuna.
nishaikuwa donda.
Wewe nilikwambia una akili.
Na mbona
Sasa unaona ndio difference.
Enda uza uji. Enda uza uji.
na ndo bado mtu mwingine anasema eti watoto wasifunzwe hesabu. Unashangaa the fuck is wrong with these people.
Nani anasema watoto wasifunzwe hesabu?
Hii nchi yetu tuna hii
Nani anasema watoto wasifunzwe hesabu?
Si compulsory, si unataka kutoa.
ati si compulsory.
Oh, nimeona hiyo CBC.
Man, Nikajiambia hii nchi yetu ni zoo, tuko ndani ya zoo.
Watu bana, watu kama kina Karl sasa watatoboaje na bila hesabu?
Lakini kuna kitu kingine pia naweza tetea watu.
Sikiza.
Sasa
You are turning the nation into a whole circus.
TikTok na hesabu inaingiliana wapi?
Eh?
YouTube na hesabu inaingiliana wapi?
Si lazima ujue.
We ni mjinga naturally, ndio yako ni ya kuzaliwa.
Sasa mimi yako ni natural, yake hata force.
Yako ni ya kuzaliwa.
Anaweka tu iko display, unaiweka tu.
Ulitoka nayo juu. Ulikuja nayo. Hiyo ni swali gani anauliza?
Hapana. Sasa okay. Vectors inanipeleka wapi?
Kitambo ukiwa mjinga kama uko unajuanga tao, ulikuwa unatembeaje tao?
Ulikuwa unatumia vectors. Unatumia vectors.
Unaona nimepotea tao. Naangalia the tallest tower yenye najua and I can.
Sasa hiyo ni vectors.
Kwani hiyo ni matako yako?
Hiyo ni akili. Hiyo hata kama ulipata hii hesabu hauwezi
Huyu kijana ni mjinga, but ni sawa.
Alikuwa special unit.
navigate.
Unajua pia unabishana na mtu alikuwa special unit.
Man,
Hapana. Hapana, msiniambie bana. Unahitaji hesabu bana kutembea town.
Bro, lazima uko tu na hesabu. Yaani ai wewe na wewe ni ngumu ku.
everything in life is a calculation, but sasa jue ni mjinga, you can't relate.
Calculation. Lakini nakuuliza calculus. Bana bana bana.
Kanyaga shingo bado anapumua. Kanyaga hiyo shingo bwana.
Wewe ni mjinga huwezi relate, but ni sawa, ni sawa.
Hapana, mimi sikubaliani na nyinyi.
Tumekusha sisi tumekuitikia sisi. Ah, hesabu bro. Yaani ni wewe unapenda kuwa mjinga, unapenda kuwa mjinga, unapenda
Wewe sawa, wewe vectors ulipata, wewe ulikuwa unashikanisha vectors.
eh.
Math,
Math, actually math was my favorite subject. Acha kucheka. Saidia kijana dawa.
Hesabu is an essential thing.
My dawa.
Venye tu unahitaji
Ati watu ilikuwa nini?
My favorite subject wallahi.
hewa upumue. That's how unahitaji hesabu. But because when umeamua kuwa mjinga by design,
Acha nikwambie mimi hesabu yenye nataka ni hesabu ya pesa. Hizi hesabu zingine mimi sioni kazi zinanisaidia pale.
Hesabu itakusaidia kiasi.
hauwezi hesabu hiyo pesa hata juu kama ndo upate hiyo pesa lazima ukuwe na calculations za ku
Lazima uko tu.
Sikatai, naelewa hiyo calculation unasema calculation ya life, lakini unahitaji vectors kujua hii ni Afya Center.
Unachukia kutumia akili na naelewa. Unachukia kutumia akili.
huwa ako na part time intelligence.
Ukiwa Afya Center unafaa uende hivi.
Kuna masaa hii huenda.
Ako na part time intelligence kama sasa ako free gear. Ako free will.
Bana, bana sikubaliani bana.
Ako free will.
Leo umejiseti.
Either way tulikuwa man, either way
Sasa mimi sikuoneangi sasa.
Hapana,
tuongelele,
Haiko tu, haiko, haiko, haiko.
siko, siko.
either way
So unahitaji nini?
parting shot yangu kwa hii story ya hawa wase ni parting shot yangu ni
Kazi ya Google Maps ni nini basi? Kazi ya Google Maps ni nini? Kazi ya Google Maps ni nini?
tuambie we mtu mjinga utuambie.
Sina kuonyesha direction. Vectors inakusaidia nini hapo? Tulikuwa tunataka kutuambia kuhusu vectors.
Tuachie hii story hapa cause it's a rabbit hole, cause kuna njia huwezi enda na mtu mjinga cause hiyo ni area yake ya specialization.
Acha ni story hata.
Area yake ya specialization. Area yake specialization.
Hey, anika kutumia dawa za jana pia wewe.
Acha tuache, tulikuwa tunasemaje kuhusu futa manze? Umeona juzi jo tumefanywa bad but hatukukanyagwa, I refuse to.
Mlikanyagwa, mkakanyagwa, kanyagwa.
Hatukukanyagwa.
Kanyagwa bwana. Na mtafute namba 9.
Hatukukanyagwa. Hiyo sikatai.
Nunes must go.
Must go. Man, ningekuwa UK, mi honest opinion ni on Wednesday morning I was like acha sione, like after that game I was like first flight to UAE in the morning, Nunes should be in
Nunes must go. Hey.
Nunes, Saudi Arabia, Al Ahly.
that first flight. Nunes should be in the first flight to Saudi.
Al-Shabab, Al-Shabab. Nenda kuna nini?
Lakini huyo jamaa kuna bao obvious sana anauzaga na kuna bao zenye uko like huyu jamaa hawezi funga hii angle.
Whatever the team yenye namtaka, we don't need those.
Lakini anafunga.
Hapana, hatutaki luck.
Lakini sasa imechoka naye. Sasa ina imechoka tu naye kabisa, lakini wewe ni wa Man U Garcia.
Mimi ni wa Man U.
Me I feel like Nunes shouldn't survive in Liverpool past this season.
Na hawezi survive.
He's now a passenger in the team because huyo jamaa anasaidia nini na Liverpool? Because
Man, unajua msee alikosta 100M. Unajua ni 100M imechomeka hivyo.
Walimchukua na 100M. Walimtoa wapi? Benfica.
Benfica, he was good in Benfica, man.
Lakini alikuwa deadly man, alikuwa lethal.
He was so good.
Alifika akachizi.
Kama Liverpool akapumzika.
Unajua Jurgen Klopp alikuwa na tendency ya whenever ameenda kuface foreign teams ama hata even local teams za England, there's ange scout a player na aseme nileteni huyo, and Nunes happens to be one of them, you get?
Na atapewa.
Because how alitusumbua. Nunes was technical, he was clinical, he was fast. Nina, at that time akiwa Benfica before akuje Liverpool, he went up against Van Dijk na Konate and he scored twice tukiwa
Na akatoboa. Na akatoboa. Alisson. Usisahau pia Alisson.
Pastor Alisson pia, he scored twice and very technical goals, very skillful. He scored home and away, it was 3. Alifunga thrice against this.
Sema hat-trick commander we.
Unaona?
Na ni Klopp, wakati wa Klopp.
Wakati wa Jurgen Klopp, a team that was so intense, so powerful, he scored thrice.
Naongelea Klopp.
What happened?
They decide the next season we going all in for Darwin Núñez. Man, but he's a good player. But kenye na feel inafanyikia nani?
Eh,
He's a good player, but sahi penye imefika haezi nini Liverpool, haezi kuwa not the pressure ni he's not a player mwenye he's not haezi handle nini criticism.
the pressure is too much. Ama
So media, unajua venye media ya England inakuwa, hiyo media ilimuingia kwa kichwa, so anakuanga ana overthink, so ako in his head, amekataa kutoka kwa hiyo nini yenye unaona.
yeah. Ameitikia imeingia kwa akili.
The only way unaweza survive
Ni nini wanakugoja?
Bana,
mbona mtu afungue mlango na fujo hivyo?
Huyu ni hater. Maadui ni wengi.
Nakwambia Kenya tuko na ni zoo ingine tu kubwa tu,
Atumesema nini?
Maadui ni wengi.
Oh, nimesikia Man U ni wengi. Twende
Wewe hujameza madawa.
but unaona sasa this guy, unaona, for you to be able to survive in Europe, like in Europe football, like in the top levels, lazima mentality yako ikuwe strong, very strong mentality
meza kwa mtaa. Hata si akili kwanza ndio muhimu. Hata achana natoka kwanza kwa grao.
cause there's no day utakosa kuface criticism. Anyone gets criticized.
Lazima kila
So ukianza ku overthink game inapotea.
Unaona hata mtu kama
hata Salah na criticize.
hata Salah was criticized last season.
Imagine.
Kweli?
Hata hii season bado
So hey, last season walikuwa wanasema last season was his worst season ever na he had over 20 goals.
na ako na bao sijui ngapi.
Bukayo Saka had his best season, but Salah alimaliza na goal bao mob kumliko.
Best kumliko. Na
Ala.
Harry Maguire, unakumbuka ile time? That's why nasemanga Harry Maguire is one of the top, he's a good player cause after all
Huyu ni mabao goli.
mentally mentally
that criticism ali manage ku come back, unaona? But Núñez amekataa kutoka kwa hiyo nini yake.
Lakini naweza sema kitu ilikuwa inafanyaga pressure ikuwe too much kwa Maguire pia niyo captain. Unajua ukipewa captain pia pressure ingine inakuja inaekelewa juu yako.
Pesa gani sasa?
I don't think so.
Kukuwa
Ni venye
Tumia
captain wa
tu
mic, tumia mic.
si ndio maana nimekaa hapa tu sikike.
ni I don't think so. Na feel tu ni venye players wana media ya England haikuangi poa.
Zi
Media ya England inapenda kuslander players sana,
kwanza foreign sana sana acha foreign acha okay.
inapenda ku hata wao tu, hata local players tu cause saa zingine una feeling now this is unnecessary hate, unaona? This is kwanza pundits wa huko akina nani, achana na Jamie Carragher.
Carragher.
Jamie Carragher ndiye anakuanga na some utterances, but anakuanga very considerate most of the time.
Hapana.
But Gary Neville, Roy Keane, those guys wanakuanga
Utaniambiaje, ngoja, utaniambiaje considerate na bado hadi wa leo ana criticize Salah?
nani?
Jimmy Carragher.
You're lying.
I can show you.
It's a lie.
Show
It's a
I can show you.
me, show me, show us.
lie.
I can show you.
I
I
Show it,
criticizing Salah.
can show you.
show it baba.
I can show you.
Ni ile tu atasemanga something, but anasemanga he's among the people this season alikuwa
Naweza kuonyesha. Naweza kuonyesha. Naweza kuonyesha. Juu uta criticize.
Endelea kuongea, acha mimi nimuonyeshe.
anasema Salah, anasemanga give him the Ballon d'Or.
Nani yo?
This season amekuwa akisema give him the Ballon d'Or, he deserves it. Unaona?
Lakini Salah anafaa kuwa lakini okay, tukubali tusikubali, kitu inafanyaga AFCON na Champions League
Sahi for now it might be difficult cause ametoka Champions League. Champions League, ukishatoka Champions League na it becomes difficult for you to be able, but anaweza the chances cause but saa siwezi sema Rodri pia cause Rodri aliwin Premier League na nini Euros.
ni hivyo. Ako na nini? Euros.
So but hiyo ya Rodri pia alipewa, that was scripted.
Si alichukua hadi Champions League.
Wale na nani
Ama hiyo ilikuwa hiyo ingine.
Alishinda huko nyuma.
alifaa ashinde? Nani alifaa apate Ballon d'Or?
Vini had it. Vini needed it.
Yenyewe bana, Vini yenyewe je.
Lakini Vini alikuwa ameshinda nini?
Vini like Champions League, La Liga.
Peke yake. La Liga nani alichukua?
Hey.
Ni Real ilichukua hiyo time.
Hey.
Si Barca.
Si Barca.
Was it Barcelona
Ni ba eh?
2020? Last season si ni Madrid walibeba La Liga. Hey, walibeba La Liga na nini?